Frida wakasema kwamba kama unatarajia kupata mtoto kwamba Kajala unajua kwamba it is over. Je, hiyo scenario imekaaje kwa upande wake? Akajibu kwamba kwake hajafuata mtoto, kwa Kajala amefuata mapenzi tu. Kwako ni tafsiri vipi kwa kijana wa Kitanzania Rajabu na mahusiano yake?
Na lazima uelewe Kajala ana akili kubwa kuliko Harmonize. Na kwenye mapenzi Kajala ndo anamcontrol Harmonize. Yeah. Kwa hiyo Kajala atapotaka kuzaa, Kajala sio mwanamke mjinga kwamba umdanganyishie vitu baadhi baadhi vidogo vidogo umpachike mimba. Kajala ujue ni mkubwa.
Kwani umri bado
Sikiliza. Kajala ni mkubwa, tukisema ukubwa tumaanishi umri, IQ yake na Konde Boy.
hata umri pia
Nisikilize mimi, umri IQ yake Kajala ni kubwa kuliko Harmonize. Kwa hiyo Harmonize lazima akontroliwe, sawa? Kwa hiyo Kajala au Harmonize hana majibu public ya moja kwa moja, kwa sababu mpaka mlengwa aamue.
Mpaka ulize.
Sio aulize, aamue.
Ndio kama yani hapo bwana tupate mtoto amuulize bwana muda bado.
Hapana, kwani unafikiri Kajala wewe unahisi Harmonize hapendi kuwa na mtoto kwa Kajala? Sasa unajua nini? Siku zote nyota kwanza ya Kajala ni kubwa katika mapenzi. Kwa hiyo yule Rajabu anamuita Harmonize anakontroliwa, yani kwamba anaamrishwa au anaongozwa kwenye mapenzi. Kwa hiyo sei yake ni mpaka Kajala mwenyewe aamue. Unaweza Kajala yuko pale tu kwa sababu unajua mwanamke mpaka akuzalie kuna vitu anaviangalia kwako.
Vipi hivyo?
Na mwanamke anaweza akakaa kwako kwa ajili ya kuspend mambo yake madogo madogo, maisha yake yasiwe katika uchachu. Lakini pia yupo mtu anaona nikiwa na huyu nitamzalia, ndio ndoto yake. Sasa atuongei vibaya, Kajala akitaka kuzaa anazaa. Kajala uzao anao mzuri tu, ni mwanamke ambaye ana maamuzi ya kufikiria kurupuki. Sasa wanawake ambao wana maamuzi ya kufikiria huwa wanaangalia maisha. Je, unamzaa mtoto? Je, huyu unayemzalia yuko vipi? Lakini mimi nilikuwa naona Kajala is okay, lakini tusiongee sana.
Kwa nini nakwambia hivyo Tazgenius? Kwa sababu tunakumbuka kipindi kile kijana Rajabu alipokuwa WCB kabla hajaondoka alikuwa na mpenzi wake Muitaliano wa Bibi Sala ambaye alikuwa anakea vitu vingi sana kwa Harmonize mpaka mwenyewe alikiri hivyo. Lakini kutokana na mapenzi, penzi zito la Kajala, Harmonize ikabidi mpaka aache mpaka kile kitonga cha kizungu akimbilie kwa Kajala. Wamekuwa na ups and down nyingi, wanaachana na kurudiana, na Harmonize mara nyingi ameonekana ndo akiwa mstari wa mbele kulipambania penzi lirudi tena. Ni kama kijana wa Mtwara ameoza kwa bibie.
Hiyo ni kweli. Unajua mapenzi kuna nyota fulani zikikutana, wewe unapokuwa hivi, yani unakuwa uelewi. Hiyo iko automatically, wala sio uchawi. Kwa hiyo pia alafu anaweza kuwa Harmonize kuna vitu anavipata, kwa sababu nishakwambia Kajala ana IQ kubwa, anaweza kuwa hata ushauri. Unajua mtu anapendwa kwa kitu kidogo, ushauri, nature ya mtu, maisha.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Na kuhusu mzungu, Harmonize pale alikaa kwa sababu ana njaa, sio kwamba alikuwa anampenda official kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo njaa ilimfanya akae pale, akaja kuona kuna mtu anampenda, akaamini kwamba atatoka. Sasa unavyotoka, unatoka na faida au na hasara. Kwa kuna vitu pia vilimletea shida, lakini akavisolve. Ndio hivyo mapenzi bwana yako automatically. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo ni public sana kwao.
Ukipata nafasi ya kuambia watu juu ya hili penzi la Harmonize na Kajala kwamba wewe unaiona kesho bora kwao?
Mapenzi yashauriwi sasa.
Kwenye issue ya maisha.
Mapenzi kwenye issue ya maisha mapenzi yashauriwi kwa sababu Kajala Casanova, huyo Harmonize yote makasanova. Hao huwezi kuwashauri. Mimi naweza nikaushauri mtu ambaye naona IQ yake ndogo. Mfano kama Wema, IQ yake kubwa, aliye naye ni Panyarodi. Mfano kama Gigy Money. Gigy Money IQ yake kubwa, lakini yule dogo Panyarodi naye kajiingiza. Kwa hiyo mimi ninaonaga vitu fulani, yani kuna watu ambao wanafanana au wanaendana na kuna watu wanaforce kuendana. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Mimi sio mnafiki. Sawa, Kajala na Harmonize wanaendana. Sasa pale kinachotakiwa watafute mapenzi ya kweli na maisha ya kweli.
Sasa Tazgenius, ni kama unawakandamiza sana wanaume.
Wanaume si wakandamizi, unatakiwa uangalie level yako. Yaani angalia kama Casanova ni uwe Casanova, kama Bambalu uwe Bambalu. Na ndio maana utumbo huwezi ukachanganya na nyama ikawa nyama. Utumbo hata ukiupika vipi, utumbo ni utumbo.
Nyama ni nyama. Umenielewa? Kwa sasa inatakiwa tuongee hivyo vitu vile vya kweli. Hakuna ni mwenye wivu wala hakuna mwenye usuda, kwa sababu sisi tunanyoosha, sio wanafiki. Kwa kuna mapenzi yanayofanana na mapenzi yanafosi kuendana, yani ili mradi buruza twende. Sasa ukiwa buruza kwenda, mwisho huwa sio mzuri.
So anasema kwamba ndege wafananao ndio warukao pamoja.
Hapana, unaweza ukawa na njaa na ukaruka na ndege ambaye aliyeshiba.
Yaani kunguru akaruka na njiwa.
Kwa sababu si ana njaa, si anafuata mzoga. Mkaruka, maisha yakaenda.
Bwana Tazgenius, kwa wengine leo ni sikukuu ya Eid Mubaraka na wengine leo ni Ramadhani ya mwisho chungu 30. Lakini nataka tumzungumzie kuhusu mashehe wetu hawa, wanazuoni wetu hawa, viongozi wetu wa kidini na kiimani hawa ambao wamekuwa wakitoa da'wa kwa jamii ya Kiislamu hata wasiokuwa Waislamu katika maamrisho na mafundisho mbalimbali ya Mwenyezi Mungu. Katikati ya wiki hii tulimsikia shehe na ni dokta kabisa Alhaji Dr. Sule akisema kwamba yeye huwa Dr.
Nani?
Sule Alhaji, dokta huyu, shehe mwanazuoni huyu, sio msoma Qur'ani, huyu sio mvaa kanzu, huyu ni shehe kabisa mwenye elimu yake, na akitoa na akifanya kazi katika kituo cha dawa cha Islamic Dua Center Ilala Bungoni pale, akisema kwamba anaongea na majini.
Sasa mtu ukiona ashaingiza uongo unaoji nini?
Uongo.
Sasa si muongo, Sule anaongea na majini toka lini?
Sasa mbona wewe umesema Taz unatumia majini na mizimu na msimu?
Majini, ngoja nikwambie, tunaongea, mimi ninaweza, sawa. Unajua kuna majini design hizi?
Mbili.
Labda ungemuuliza anaongea na majini ya mtu kupanda au majini yenyewe. Unajua?
Both of them.
Sule hana kalama ya kuongea na jini kabisa, jabar lalari ambalo linatoka baharini au linatoka kwenye msitu au linatoka sokoni au linatoka jalalani. Yule anaongea na majini ya kina mama ya kina baba ya kupandisha. Hata mimi sinaongea nayo ya kupandisha, hata unaongea nayo.
Aya kupandisha. Kuonyesha vitu.
Haya sijui limepanda, nataka chanu, nimetumwa. Sasa hayo nayo utaita majini, hayo utaita vijitoto vya uchafu uchafu wa majini.
Ni mapepo hivyo.
Sasa Sule anaongea na majini wapi? Sasa mimi mtu muongo siwezi kumuongelea.
Bwana, mtu anasema kwamba jini majabari yenyewe majini, yani
Ni muongo. Nisikilize mimi, Sule ni muongo. Yaani unajua Sule anaweza akatengeneza uongo alafu akajishushia brand yake, kwa sababu uongo ukipitiliza napo ni shida. Unakumbuka kuna mtu mmoja alikuwaga na ilizi inajifanya inatetemeka? Unakumbuka mwisho wake sasa hivi uko wapi? Alivyojua watu ndani kuna mota, unaiona tena ile mota?
Watu waligundua mchezo.
Sasa hayo mambo inatakiwa hawa mablaza zetu hata kwenye uongo kidogo wawe na stawa. Angalia hawa binadamu tunaoenda nao dunia leo, sio wale wa mwaka 2000, mwaka 90. Ina elimu imesoma soma kidogo.